Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
So kwamba mimi na wivu hivyo, ila tatizo kwamba ulitaka toka na vibopa masonko nikakosa plan.
Unaweza ukamwita Nenga, ila wengine wanamuita Mafioso, ila jina ambalo watu wengi wanamfahamu ni Billnass. Siku ya jana ameachia ngoma yake ya kwanza tangu mwaka 2021 uanze. Kuna kipindi hapa katikati anaweza kusema ni kama alipitia ile transition period, alipitia wakati fulani hivi alikuwa kila akiachia ngoma haziendi mjini au hazifiki kule ambako nadhani naye pia alikuwa anahitaji zifike, so akatulia kidogo kwa muda, na siku ya jana ameachia ngoma yake ya kwanza tangu mwaka 2021 uanze. Ngoma inaitwa Tatizo, ni bonge moja la ngoma. Nimesikiliza kuanzia jana, leo, na nadhani itaendelea kuisikiliza mara zaidi na zaidi na zaidi, na imetokea kuwagusa watu wengi sana, sasa watu ambao wana kipato cha kawaida kama cha Middle Simba, kwa sababu nowadays mapenzi bila kuwekeza fedha, basi we kila siku utajikuta unalia tu kwenye mahusiano kama umepigwa bomu la machozi. Wachache sana ambao wanapata furaha wasiowekeza pesa, lakini wengi ambao wanapata furaha ni wale ambao wamekubali kuwekeza pesa kwenye mahusiano yao, hasa hasa ukiwa na date na hawa dada wetu wa mjini hawa. Tatizo ni ngoma ambayo inaelezea maisha halisi ya mwanaume wa hapa Afrika ya Mashariki kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anapenda sana kidogo chochote kitu. Najua dada zetu hawa siku hizi bila chambi basi mambo hayaendi, anataka umwezeshe, akiishiwa sijui nini umwezeshe na vitu vingine kama hivyo, na wengi wanayageuzaga mahusiano kuwa kama mtaji. So Tatizo ni ngoma ambayo naona Billnass alikuwa anajaribu kumuelezea mwanaume huyo ambaye yuko katika hali hiyo. Hatujui pengine ni yeye au pengine hiyo hali ishawahi kumkuta, na watu wengi wamehisi pengine hiyo hali imemkuta kwa Nandy. Na uwezi amini Nandy amejibu mashambulizi, I don't know, huenda ni strategies za kupromoti wimbo au ni kweli labda pengine zile tetesi za kuachana kwao zilikuwa za kweli na Nandy wimbo umemgusa na ameamua kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kusikiliza mashairi yote yanayopatikana kwenye ngoma hiyo inayoitwa Tatizo ya Billnass, akaamua kupost ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alisema kwamba tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarabu. Nitakwambia kwa nini amesema hivyo. Naomba nikusomee ujumbe ambao Billnass aliuandika wakati ana introduce ngoma yake hiyo inayoitwa Tatizo. Audio imefanywa na Daxo Chali, lakini video imefanywa na director Skana. Bonge moja la kichupa. Nimependa sana story ya video. Video queen ambaye amehusika humo ndani au modo ni Jennifer Kanumba, yule mtoto ambaye alikuwa anasumbua sana enzi hizo, right now amekuwa mkubwa, ndo amehusika humo ndani. Alikuwa kama mpenzi wake na Nenga, baadaye akamwacha Nenga kwa sababu chambi kidogo zilikuwa hazisomi, akaenda kwingine huko akidhani ataenda kupata furaha. Alihisi pengine fedha ndiyo inayotoa au inayompa mtu furaha, kumbe fedha sometimes inaweza isikupe furaha. Akaandika ujumbe ufuatao: tatizo mapenzi yamekuwa biashara adhimu. Wenye furaha ya mapenzi ni wale ambao wameamua kuwekeza fedha na mali zao. Vijana wengi ambao tupo katika hatua ya kupambana kufikia mafanikio, mapenzi yamekuwa mateso na changamoto sana. Believe me, ni heri kupambana sana sasa kufikia malengo yako, sababu upendo wa kweli huanza na kuipenda nafsi yako, na mara zote muda na wakati ni majibu sahihi. Hii ngoma ni dedication kwa watafutaji wote ambao wanapambana usiku na mchana ili kufikia mafanikio yao. Tazama wimbo wangu mpya Tatizo, link kwenye bio yangu. Ujumbe mzito sana huo. Kuna baadhi ya vijana nowadays wakiachwa na mwanamke sababu ya pesa, badala ya kutafuta hizo pesa ambazo mwanzoni uliachwa kwa sababu hiyo, basi huyo kijana anaamua kuvuta au kutafuta mpenzi mpya akidhani anakwenda kulitibu tatizo, kumbe tatizo bado hajalitibu. So jitahidi sana unapoachwa na mwanamke kwa sababu ya pesa, basi uhaso kutafuta hizo fedha, na ukizitafuta usizitumie vibaya kumpata kila mwanamke ambaye unamtaka, kwa sababu yule wa mwanzo alikuacha sababu ya fedha. Tafuta mpenzi wako mmoja ambaye atakupenda. Uzuri mwanamke anayekupenda ukimwangalia tu hivyo unajua. So tafuta mwanamke wako mmoja ambaye anakupenda na ambaye unahisi kabisa huyu atanivumilia kwenye shida na raha na vitu vingine kama hivyo, then kuwa naye for the rest of your life, alafu enjoy naye hizo pesa ambazo umezitafuta kwa jasho lako. Yule wa kwanza aliyekuacha sababu ya pesa akija, Hebu mtoe nduki alafu nipigie simu Middle Simba, nitakuja kidogo kumuonyesha vile ambavyo tunafanyaga. Baadhi ya mistari inayopatikana katika hiyo ngoma ni mstari kama huu: una mabwana kibao, nasikia una mabwana kibao wenye hela kibao. Billnass alikuwa anaiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna mahali akasema kwamba ukanikana mbele ya wanangu. Kuna mstari ameimba hivyo kwamba ukanikana mbele ya wanangu, huenda ishawahi kumpata hiyo. Sasa watu wakafikiria huenda Nandy bana ndo alimkana mbele ya wanake, na Nandy kajibu mashambulizi. Sasa tunashindwa kujua hii vita ni kweli ipo, wameachana au wanajaribu kutuzuga tu. Pengine hizi ni strategies za kupromote ngoma yao hii, ngoma ya Billnass hii inayoitwa Tatizo. You don't know. Alafu akaandika caption ifuatayo: tuwe wa kweli, ushawahi kanwa na mtu unayempenda au kukanwa na mtu uliyekuwa naye kwenye mahusiano? Hebu nijuze wewe, ilishawahi kukukuta hiyo, mtu ambaye ulikuwa unampenda sana akakukana mbele ya masela kwamba mimi huyu sio mtu wangu? Mimi nishawahi kushuhudia jamaa mmoja, rafiki yangu sana, tulikuwa mahali pengine alikuwa ana expect kwamba yule mdada atatojuzi kama msela wake, lakini ndio hivyo tena, yule mdada akadai kwamba mimi na mtu wangu mwingine kabisa, sio yule ambaye tulikuwa naye pale. So jamaa kidogo hali yake ikawa si shwari. So sometimes inatokeaga, ni wadada nyie mnatutesa, sio wadada tu, hata kuna wanaume pia wana tabia za kuwakana watu wao. Kuna ujumbe mwingine akaandika akasema kwamba najua we pia una moyo, we pia una nafsi, ulinipenda ila ulishindwa tu kubaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chambia. Aliamua kufuata fedha, akihisi pengine fedha ndo kila kitu, fedha ndo itampa furaha. So Nandy amefikia hatua ya kujibu mashambulizi kwamba huo wimbo au hiyo hip hop, hiyo ngoma ya hip hop ambayo Billnass ameitoa imekuwa kama taarabu fulani hivi, kwamba tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarabu. Kumbuka taarabu ni ngoma fulani hivi ya mipasho mipasho, so huenda humu ndani kuna mipasho ambayo Nandy amehisi Billnass au Bill Nenga amemgusa kwa namna moja au nyingine. Naomba nikupe story ya video kwa ufupi sana. Video hiyo ya Tatizo. Billnass pamoja na Jennifer walikuwa wanakaa sehemu ya kawaida sana. Nadhani hapa eneo kama hili litakuwa linapatikana maeneo ya Mbagala kule au kule kwa Mpalange kule kule Buza kwa Mpalange au sehemu nyinginezo. Ni maeneo ambayo yanapatikana sehemu za kawaida sana wanapoishi au tunapoishi watu wa kawaida, wa hali ya kawaida. So Nenga alikuwa kule anaishi na Jennifer, lakini as you know, wadada wakiona rafiki zao wanaishi maisha luxury na pia wanatamani hayo maisha. So Jennifer akaanza kumletea ni ajeni gani, akapata kabwana, kabwana ambako kidogo kana fedha, akapata mabwana, kawa sio kabwana tena, mabwana wengine wana umri mkubwa, akaanza ku hang out nao na vitu vingine kama hivyo. Akafikia hatua ya kumuacha mwanetu ambaye ni Nenga, akaenda kwa vibopa hao. Aliyachoka maisha ya kila siku, kupigwa tarehe, kuna mchongo na usikilizia na vitu vingine kama hivyo. Nenga aliumia, lakini akaamua kuhaso kupitia kipaji chake cha muziki. Anaonekana hapa akaingia studio kurekodi ngoma zaidi na zaidi na zaidi. Mwisho wa siku akalipata tobo, akatoboa. Baada ya muda sana, baada ya kutoboa, yule mdada ambaye ni Jennifer akamuona kupitia simu ya rafiki yake bwana Nenga sio mtu wa kawaida tena, akaanza kumshobokea tena, akampigia simu Nenga kurespondi vizuri, akaamua kumtafuta lakini hakumpata. Wakakutana sehemu moja kama supermarket hivi, na Jennifer akaanza kumlilia Nenga, muda huo akiwa analindwa na ulinzi mkali kweli kweli, hakuna kumsogelea. Jennifer akapigwa kipepsi kimoja baada ya kujaribu kumsogelea na mabouncer wale waliokuwa wanamlinda Bill Nenga. So story iko hivyo na watu wengi wamehusisha pengine na Nandy. Nataka uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.